Baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu katika Bonde la Ufa Kaskazini wamemtaka Rais William Ruto kuitisha mkutano wa dharura na vitengo mbalimbali vya usalama ili kutatua changamoto ya ukosefu wa usalama unaoendelea kutishia amani nchini. Wakizungumza kwenye msikiti wa Masjid Nur mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi, viongozi hao wamesema ni jambo la kusikitisha kuona magenge hatari wakitawala jijini na hata kuzua vurugu kwenye maandamano, huku biashara za Wakenya zikiendelea kuvamiwa zaidi. Wameitaka serikali kuweka mikakati kabambe ya kuimarisha usalama na hata kukuza umoja miongoni mwa Wakenya na kulinda mali yao zaidi. Hii, mtazamaji, ni baada ya vijana kutangaza tena maandamano ya wiki ijayo.
Tuko na vitengo mbalimbali ambavyo vinalinda nchi hii. Masikitiko ni kuwa tumekuwa na maandamano ya hapa na pale ambapo ni sawa kisheria, lakini mambo yanayofanyika ndani ya hayo maandamano ndio hayaridhiki. Serikali iwe na mikakati maalum, hasa tarehe 25 ambayo inakuja.
Sisi tumesikitishwa sana kuona mali inaharibiwa, wizi unaonekana waziwazi, na ili hali sisi tunatoa kodi kulipa polisi, askari kulinda mali. La kutusikitisha zaidi imekuwa ni kinyume, watu wanakuja na vijana wanakuja na mipini, wanasema wanakuja kulinda biashara zisiharibiwe.